Jamani, ndugu zangu, ladies and gentlemen, principal and woman, jamani, msishangae mkaona nimeanza na Kiingereza, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekula kwenye mwili wangu vinaniletea injection, yaani mwili unakuwa hautulii, unakuwa upo principal appearance, yani kwamba inakuwa ni na past participle. Kuna vitu vinanichanganya kwa sababu kuna kitu nimekipata jana, nikasema kwa nini siwashirikishe my girls, inamaanisha ndugu zangu wote, kwamba wote tuwe pamoja, tuwe na ushirikiano, au sio jamani? Kwa sababu kuna jana nilikuwa nimekaa sehemu, kuna mtu akinishobokesha, nikaletewa baga, nikala baga na sausage. Kwa hiyo nilipokula baga na sausage nikajikuta naanza kuongea Kiingereza kwa sababu vile vitu ni vya wazungu. Kwa hiyo Kiingereza kikaanza kupanda, nikaanza pale pale nilipomega mara kwanza baga, nikajikuta naongea naye, lugha ikabadilika. Akaniuliza kitu nikamjibu okay. Akaniuliza tena nikamjibu yes. Akaniuliza tena nikamjibu yes, I'm madam. I'm the anopheles culture, anopheles people, anopheles frequency. Kwa hiyo Kiingereza mimi kimeanza kupanda taratibu taratibu kwa sababu jana nimekula baga na nimekula na sausage. Kwa hiyo ukishakula vitu kama hivyo, ndugu zangu, na washauri mimi, yani kwanza sio mwenzenu tena. Ukishakula vitu kama hivyo Kiingereza kinapanda. Ukoo wetu mzima kuna mtu anayejua Kiingereza. Yaani hapa tunachokijua sisi ni open na kule wanasemaga open na close. Yaani ukishakula vitu kama hivyo unakuwa Kiingereza kinapanda chenyewe. Mjomba huyu Kiingereza hajui. Hata nikimuuliza jina lake ajitambulishe kwa Kiingereza, hapo hajui. Unajua ukila baga na ukishakula baga, cha kwanza mimi jana nilipokula baga sikupiga mswaki mpaka kwa sababu kuna vitu kwenye utumbo mwembamba pale karibu na ile inaitwa frequency in traches ipo karibu nayo, kwa sababu pale kwenye utumbo kwenye kidole tumbo pale inaitwa ni period frequency, ambapo ukichanganya period ukachanganya na vile vitu ambavyo mtu ukishakula baga ikishashuka kwenye utumbo, utumbo unabadilika, ukiwa kijani unaanza kuwa red, unaanza kuwa brown, yani taratibu taratibu utumbo unaanza kubadilika. Kwa hiyo utumbo wangu umeshaanza kubadilika, kwa hiyo na lafuzi pia imeanza kubadilika. Kwa hiyo jamani, nachoomba mnishauri, mnanipa ushauri gani? Mimi nimekula baga, nimekuwa mtu mwingine, yani nimeshapanda viwango, nimekuwa 10K. Muda wote nakuwa 10K, yani nafanya vitu 10K. Kila mtu anajua kwamba kila ninachokifanya sasa hivi kimekuwa 10K. Mjomba, do you attend care? Eh? Dada zangu, what's the meaning of attend care? Village culture for the periods. Attend care. Kwa hiyo nawakaribisha wote, naomba kuja kuongea kwenu mchanganye na Kiingereza kwa sababu Kiswahili kimeanza kuniondoka kwenye ubongo. Medulla oblongata imeanza kuliquence, yani vitu vimeanza kufutika, namaanisha taratibu taratibu vya Kiswahili. Kwa hiyo sasa hivi mkiongea mchanganye na Kiingereza ili nielewe. Karibuni. Nimepanda bei. Mtu nimekula baga mie.
Hey! Hey. Yaani wewe mdogo wangu wewe, tabia ya kwanza kula watu umeitoa wapi wewe? Eh? Yaani wewe na udogo huo unaanza kula watu kweli jamani? Tena wanaume, wanaume wa shoka. Huyo wako huyo naye muongelea si mtu huyo jamani. Jamani, eti baka sio mtu, si mtu. Mimi namuona kwenye video. Huyo baka toka zamani namuonaka kwenye video yule jamani, tena anakuwa kama likaiti kaiti hivi. Sinalijua lile libaka jamani. Wewe umeanza lini kulila lile libaka? Baka si mtu jamani, huyu mtu analiwache tena mwanaume analiwache. Naye si mwanaume au sio mwanaume? Unajua mimi nakuangaliaga, najaribu kukutatafua, sijui nikuweke kwenye kundi gani. Sasa nimeanza kupata majibu. Wewe hapo wewe na wasiwasi na wewe. Najiuliza kati ya wewe na baka nani amemla mwenzie? Eh? Ila wewe mtoko wangu nikikuangalia wewe uko simusi simusi, wewe ni mtamu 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 mtamu. Hivyo hivyo ni mzuri mzuri. Sasa wewe na baka aliyemla mwenzake hapo sana atajulikana sasa. Yaani nikiajaribu kuangalia hapo kati ya wewe na baka aliyemla mwenzake ni wewe. Baka ndo labda amekukula wewe labda. Kwa sababu wewe huwezi kumkula baka, yule si kipande bonge la bwana. Kwa nini wewe unaanza kutuambia kwamba eti unakula wewe unakulaga watu? Watu wanakulaga matoborwa, wanakula michembe, watu wanakula makukulu, watu wanakula hayo wanashiba. Sasa wewe watu unakula watu kweli jamani? Alafu umesema umekula na nini? Sausage. Sausage. Ah, alafu inakuwa kama vile vinaniliu vivyo sijui wanasemaga. Kumbe hivyo. Hivyo ni vizuri, hivyo ndio vyakula vyakula. Sio baka, baka ni mtu jamani, alafu yule toka zamani namtamaniki. Sasa nilikuwa nashindwa tu kusema nimwambie nani. Hasa labda hapa nimepata kilio changu kitafunguka. Huyo baka sasa mimi namtamaniki toka siku nyingi, yani na muotaotaga. Sasa kama umekutana naye labda Ungeniambia tu mimi ukanipeleka kule. Mimi nampa tu, nampa niko open, nampa tu. Ukinipa 20,000 nampa bure kabisa. Yaani 20,000 tu bure kabisa nampa. Sasa wewe ni mdogo wangu, cha kukushauri wewe, niletee tu huyo mtu wewe, au mimi nichukue unipeleke. Mnanipa tu 20 yangu bure, natoa, niko open. Hapo sasa rafiki tumeelewana. Ila ushauri wa kukupa ndugu yangu, usile watu. Ukikosa watu wa kukula, ukikosa hata katemu ka kukula, unanikula mimi. Umesema tuongee na Kiingereza? Thank you very much. You woman, you are so genius. Wewe ni mtamu sana. Stupid. I thank you.
Hivi una akili wewe? Yaani wewe ni mkubwa kwenye familia lakini akili zako hazikutoshi. Mwangalie minywele yake imekuchachamaa utafikiri mizizi ya tumbaku. Baga akawa mtu kuanzia lini? Lakini kwa nini dadangu wewe ushamba haukuishi mjini wewe unatuzalilisha? Kila kona matatizo wewe, kila kona matatizo wewe. Wenzio wote tumetoka Usukumani tumefika hapa sasa hivi Kiswahili tunajua vizuri, tunaongea Dar es Salaam. Lakini wewe mpaka leo hii umeng'ang'ania kuongea Kisukuma na Kilugha umeking'ang'ania. Kina kuharibu na sasa ni kuchambe kwanza. Ha? Unashindwa kutambua hata mdogo wako amekula baga, anakuambia nimekula baga, unamwambia amemla mtu. Baga na mtu wapi na wapi? Mbona kuna mambo ya ajabu ajabu, lakini ushamba utakuisha lini wewe mwana wewe? Yaani wewe ni mtu mzima kabisa, unatakiwa ukae saa nyingine utulie hata usha, lakini unawaza mara wewe unamtaka mdogo wako, mambo yako wewe ya hovyo hovyo. Yaani ukikaa unaanza kuharibu kila kitu, unaanza kuharibu haribu. Nitakuja nikukande makofi siku moja wewe nikukate ulimi uongee Dar es Salaam mbwa wewe. Unakuwa na mambo ya ajabu ajabu kwa sababu gani? Mbona kutuzalilisha? Eh? Nisiongee sana mimi utakuja kujitoa roho mbwa wewe. Haya nakuja na wewe kwako wewe. Unajifanya umekula baga. Kwa kama umekula baga sisi tukusaidieje? Baga ule wewe, shida zako mwenyewe, starehe zako mwenyewe, weekend yako mwenyewe unakuja kutuambia sisi ili iweje kwa labda kwa mfano. Unakula baga unatuambia wewe kama nani? Afadhali ungetuambia sisi wapumbavu wenzio tunaolingana lika. Umeenda kumpigia simu mpaka mjomba huyu, ametoka Chalinze maskini Mungu baba watu. Analipa nauli shilingi ngapi unafikiri? Mpaka kufika mpaka hapa. Na nyewe unakaa mjomba unakuwa unamsikiza mtu anakuambia amekula baga kweli? Una akili sawa sawa? Unamwambia eti oh amekula baga, mnakaa kabisa hapo mtega masikio yenu. Mimi na shughuli za kufanya mdogo wangu. Unakuwa na mambo ya ajabu ajabu kwa sababu gani? Alafu wewe tunafika hapa unaanza na sheria. Nataka muongee Kiingereza. Niongee Kiingereza, shule umenipeleka wewe? Umenilipia ada mbwa wewe mpaka mimi niongee Kiingereza? Naongea Kiingereza kwa mamlaka yepi? Baga ukale wewe, Kiingereza niongee mimi inahusu. Wewe ulienda huko ukapewa baga ukala, tafuta na maneno ya Kiingereza kazungumza, lakini usitutoe jaka moyo. Midole imekuchachamaa utafikiri mispido. Unatuambia sisi wote tuongee Kiingereza kisa umekula wewe baga. Baga mimi inanihusu nini? Tushakula vitu chungu mzima. Nishalewa nikala hadi mavi, sembuse baga. Baga ya nini mimi kwangu? Unakaa unanisumbua sumbua mimi ili iweje? Lakini tukitoa yote tusemage na ukweli jamani. Hapa haya ni mashtaka, tusemage na ukweli. Baga tamu. Ingawa mimi sijui. Kwanza hiyo baga nikuulize inachomwa inachemshwa? Inafanywaje yani hiyo baga inafanywa fanywa? Maana vitu vingine hivi vitu vya adimu hivi kama mtu vijui kwanza ulize vizuri. Unaweza ukaona payuka hapa kumbe maskini ya Mungu unaweza ukala ukaongeza siku za kuishi. Umeongeza miaka mingapi ya kuishi duniani kutoka umekula hiyo baga? Vitu vingine mnage na faida. Sio tu mnapiga kelele nimekula baga nimekula baga. Umeongeza miaka mingapi duniani? Na hiyo baga umeitoa wapi? Mimi inaniuma. Kwa nini ule baga peke yako usiniletee? Mimi mwenyewe baga sijawahi kula. Mjomba ushakula baga tangu umezaliwa? Hujawahi kula baga. Wewe umekula baga na ushamba wako. Wewe usizali hata kama wali na maharage ushawahi kula wewe. Kupika hujui nyumbani kwako. Tena wewe ndio ukae kimya nina hasira na wewe na ushamba wako wewe. Unakaa hapa unapiga piga kelele baga baga, sasa ziko wapi? Mbona umekula peke yako? Ziko wapi hizo baga? Umekuja nazo hapa? Au umeziacha huko huko? Na kama umeziacha huko huko sasa hapo utakuwa umetuitia nini? At least hiyo baga labda ungekuwa umefanya jambo la maana, ungebeba hata kidogo. Ungekuja nazo hapa na nikuulize swali, wewe kupa baga mwanamke mwanamume?
Mwanamke.
He? Yaani mwanamke ndo anakupa baga na unakula, baba zima umetunisha kifua, umevimba, umepewa baga na mwanamke na unakula kweli? Si aibu hizi kaka zetu mnajizalilisha, lakini nyinyi mnapewa baga na mwanamke na unakula. Inaniuma mimi sijala baga, yani kupewa kokote huku mimi sijaila hiyo baga tangu nakuwa. Inawezekana wewe nimezaliwa nimekutangulia mimi kuzaliwa, nimewewe kumekuliona mimi juu alafu unakuja unakula baga, mimi inaniuma. Kwa nini mtangulie kula baga kabla mimi sijala? Sasa umesema hujapiga mswaki. Ushauri wangu huu hapa. Tukimaliza kikao tukutane chumbani. Tutabadilishana mate mimi na wewe. Kama baga umeacha huko huko, tutabadilishana mate ili hiyo laza la mdomoni kwako ibaki na baga na mimi kwangu ibaki na mimi sipigi mswaki siku tatu. Ninatamba nimekula baga. Tutoke ngoma draw. We kula meza, baki na mate mimi nayachukua. Haya mama yangu mimi ndo hayo, shamaliza. Kaa hapo nkula baga, nkula baga. Mbwa nini?
Kama kabakwa kuna shida gani? Ukibakwa mtu basi tunajua mwenda au ametoa mimba.
Sasa wewe kwani utoe mimba na wewe ni mtoto wa kiume bwana? Au? Ah, nani?
Lala baga.
Kumbe baga, shasawa nilipitiwa kidogo. Baga kitu simple. Baga ni boga, ila ukiliita Kiingereza unaliita baga. Lakini ukiliita Kiswahili inaitwa boga. Ndio maana baga, boga. Umeona baga, boga. Tusitambiane bwana. Sisi tuko vizuri. Sisi watu tumekaa kaa hapa wote tumekula baga, tumekula. Mimi mwenyewe nimeshakula vitu kibao hapa nilipo. Katika maisha yangu nimeshakula hadi makongo kwa Kiingereza inaitwaje? Spams. Nimekula hadi spams. Nachukulia pwani. Au mnasemaje? Baga mimi nalijua bwana. Watu tumekaa na mabaga kibao. Baga si mlenda sijui nini. Eti. Ilikuwa ni baga nini?
Mimi sichangii chochote kwa mpumbavu huyu. Yaani umekula baga unatuita. Yaani unitanune kulia baga nini? Bebe. Pumbavu. Ni kwa nini unatusumbua sumbua? Yaani umekula wewe halafu unatuita sisi. Tufanyaje sasa? Eh? Sasa jamani, hivi masuala kama haya mimi sasa najitoa kwenye nani hii? Kwenye kila siku kwenye kikao hiki najitoa. Najitoa kwa sababu gani? Mambo mengine sio mazuri ya kuitana mtu amekula halafu anawaita. Eh? Hivi tunakubaliana kweli tuwe tunaitana kikao kama hiki? Eti kweli? Huu ni upumbavu. Eh? Sasa wewe umekula baga. Alafu sisi umetuita. Unajua mimi nasafiri kwa shilingi ngapi kutoka kule? 18,000 nirudishie sasa hivi. Kutoka Chalinze 18,000. Halafu unaniita. Kumbe swala lenyewe umekula baga. Sasa tukufanye nini? Tukutapishe? Au? Mambo mengine haya tuwe tunaangalia kuitana vikao. Vikao vingine hivi ni batili, sio vikao yani halali hiki. Unaona? Sasa jamani, sasa wewe umekula baga, ziko wapi? Tuzionje. Eh? Ziko wapi tuonje? Kumbe hata baga huna. Sasa unatuitia nini sasa tujue nini? Lakini jamani tumpongezeni kwanza, ametoa mkosi. Tumpigieni makofi kwanza. Katoa mkosi katika ukoo wetu. Tunakushukuru hapo umetoa mkosi. Na mimi nilitaka sasa kama umeleta kidogo na mimi unipe nitoe mkosi. Yaani ungeleta unaonja, umepewa nusu kipande. Mimi kwenye kikao kingine kama hivi cha kipumbavu pumbavu msiniite.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo, eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa Tipa yake.
Kwa Tipa yake wewe.
Uwe.